Tena ndugu mtazamaji wa msikilizaji wa DRC News TV pale popote ulipo. Kwa wale ambao mnatufuata mkiwa barani Afrika tunasema ni karibu sana. Wale ambao mnatufuata mkiwa Asia, Marekani, wale ambao mnatufuata mkiwa Ulaya, Canada, Australia hata na sehemu zingine tofauti, tunasema ni karibu tena kwa taarifa habari zetu za siku ya leo. Leo ni Ijumaa tarehe ni 1 mwezi Agosti ama mwezi wa 8 mwaka 2025. Pale ambapo tunakwenda kurudi kwa update zetu za asubuhi ya leo, tukiangazia yale ambayo yanajiri kwa sasa mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hata na nchi ya Kongo yote kwa ujumla. Pale ambapo kunaendelea operesheni kubwa sana kati ya kundi la waasi wa M23 na wale wote ambao wanaendelea kupigana kwa upande wa serikali ya nchi hiyo. Na hilo ni jeshi la Kongo ambalo limejulikana kwa jina la FARDC likiendelea kuungwa mkono na makundi tofauti ya wazalendo, lakini pia na kikosi cha wanajeshi wengi waliotoka nchini Burundi ili kuambatana na jeshi la nchi hiyo kupigana na kundi hili la waasi wa M23 ambalo pia kwa upande mwingine limekwisha kujiunga na kundi la Twirwaneho sana sana kutoka kwenye milima mirefu ya Fizi, Uvira na Mwenga. Na bila kuponda muda, nataka moja kwa moja turudi kwa update zetu za asubuhi ya leo, tukitizama jinsi hali ya usalama ilivyo kwa sasa mbele kwenye mistari ya mapigano, pale ambapo mambo yaendelea kuchafuka na kuwa mabaya zaidi. Mapigano makali yaendelea kupamba moto kati ya pande zote mbili, sehemu nyingi tofauti mkoa wa Kivu Kaskazini na Kivu Kusini. Hapo ni baada ya tangazo ambalo liliweza kutolewa na uongozi mkuu wa 3e Zone de Defense ambaye anaongozwa kwa sasa na Lieutenant General Pacifique Masunzu, akisema kuwa hakuna mwanajeshi yoyote kutoka jeshi la Kongo ambaye anafaa kuvamia tena pali popote kundi hilo wapiganaji wa M23 yaani kutoka serikali kuu ya Kinshasa ama kutoka uongozi mkuu wa jeshi la Kongo mjini Kinshasa, wameamuru wanajeshi wote ambao wanapigana mashariki mwa Kongo kutovamia tena defense yoyote ama position yoyote ya Alliance Fleuve Congo bare M23 na Twirwaneho mkoa wa Kivu Kaskazini na Kivu Kusini. Lakini baada ya tangazo hilo, ni mtaraja msikilizaji, hapo jana kumeripotiwa mapigano makali sana tena zaidi katika eneo la Masisi, pale ambapo wazalendo waendelea kuvamia na kushambulia ngome za M23 vijiji vingi tofauti katika eneo hili la Masisi. Lakini kwa upande wa serikali ya Kongo ama wa jeshi la Kongo wanasema kuwa wazalendo sio jeshi la nchi, sio jeshi la Kongo, wakimaanisha kuwa mashambulizi yoyote ambayo yanaletwa na wazalendo hayo hayaambatani ama hayahusishwi serikali ya Kongo ama hayahusishwi jeshi la Kongo la FARDC. Karibu na sehemu ambayo imejulikana kama Ndete, hapo jana kumeripotiwa mapigano makali sana kuanza masaa za asubuhi hadi jioni. Lakini kundi hili la wapiganaji wa M23 walikuwa wamekamata sehemu hii ya Ndete siku mbili zilizopita, lakini waliweza kurudi nyuma kidogo sehemu ambayo imejulikana kama Mashaki, kwenye milima ya Mashaki. Hapo ni kati ya Ndete sasa na Mashaki Centre, pale ambapo wanapatikana kwa sasa, baada ya kuona kuwa walikuwa wamezingirwa bado sehemu nyingi tofauti na makundi tofauti ya wazalendo, ilibidi waweze kufanya kile ambacho kimejulikana kama repli strategique. Waliweza kurudi nyuma Mashaki na kuendelea kukabiliana wakiwa sehemu hii ya Mashaki, na wengine sasa wakarudi kijijini Ndete. Sasa hapo jana kumeripotiwa mapigano makali sana karibu na Ndete, pale ambapo kwa upande wa wazalendo wanataka kurudisha nyuma wapiganaji hao wa M23 ili waweze kukamata tena na Mashaki na sehemu zingine tofauti ambazo walikuwa wamezipoteza katika operesheni ambazo zinaendelea kwa sasa katika eneo la Masisi. Sasa hapo jana, ndugu mtazamaji wa msikilizaji, kumeamkia mlio wa marisasi mengi sana, silaha kubwa na ndogo, mabomu na makombora, sehemu nyingi tofauti katika eneo hili la Masisi, ikiwemo sehemu ambayo imejulikana kama Kawete, ikiwemo sehemu hii ya Ndete, ikiwemo sehemu ya Ngululu, ikiwemo sehemu ya Nyakabingo. Sehemu hizi zote hapo jana kumeripotiwa mapigano makali kati ya pande zote mbili. Kuna pahali kumeripotiwa mapigano ya asubuhi peke yake kama Nyakabingo, zilipoelekea masaa za mchana mapigano hayo yalikuwa yamekomeshwa kabisa. Kulingana na habari ambayo tumezipata hapo jana, ndugu mtazamaji na msikilizaji, wakati ambapo mambo hayo yanaendelea kwa upande wa M23 hapo jana kumeshuhudiwa ongezeko la wanajeshi wengi sana. Kumeshuhudiwa renforcement kubwa sana ya wanajeshi wa M23.
Kutoka sehemu zingine tofauti wakielekea sehemu hizi ambapo kunaendelea mapigano makali, pale ambapo inaonyeshana kuwa bado operesheni ni refu kati ya pande zote mbili. Hapo ni baada ya tangazo ambalo liliweza kutolewa na porte parole ama msemaji wa kundi la wapiganaji wa M23 ambaye amejulikana kama Lawrence Kanyuka, akisema kuwa wakati ambapo aliweza kusaini mkataba wa usitishwaji mapigano kati ya pande zote mbili, pande zote mkoa wa Kivu Kaskazini na Kivu Kusini wanaendelea kushambuliwa vikali sana na wazalendo hawa, na akisema kuwa jeshi la Kongo pamoja na serikali ya Kongo na uwezo wa kuambia wazalendo wasishambulie na wakubali. Sasa amesema iwapo wataendelea kupata mashambulizi haya, itabidi waweze kutafuta jinsi wataelekea pale ambapo mashambulizi haya yanatoka. Hili ni jambo ambalo amelitangaza wakati ambapo alikamata mji wa Goma, wakilenga mji wa Bukavu pale ambapo mashambulizi ya ndege yaliendelea kuvamia ngome zao wakiwa Nyabibwe, wakiwa Katana na sehemu zingine tofauti. Walisema tunafaa kufuata mashambulizi haya pale ambapo yanatoka. Yani alikuwa anamaanisha kuwa Kavumu pia inafaa kukamatwa, ndiposa ndege zisiendelee kuwaletea mashambulizi makali kutoka angani. Sasa kulingana na tangazo ambalo amelitoa hapo juzi tarehe 30, alisema kuwa iwapo wazalendo wanaendelea kufanya hivi na mashambulizi haya makali, sisi kama kundi la wapiganaji wa M23 hatutanyamaza, tutafuata mashambulizi haya pale ambapo yanatoka, ndiposa tuweze kuneutralize nguvu hizo ala source, ama kutoka pale ambapo zinatoa nguvu zao. Ndugu mtazamaji wa msikilizaji, mambo haya yote yanajiri baada ya upande sasa wa jeshi la Kongo kuamua kuwa kwa upande wa FARDC hakuna kupigana tena. General Pacifique Masunzu aliweza kutangazia wanajeshi wote ambao wanapatikana kwenye mistari ya mapigano kuwa hakuna mapigano yoyote ambayo yanafaa kuripotiwa kamwe kati ya pande zote mbili, ama kwa upande wa jeshi la Kongo hakuna mwanajeshi yoyote ambaye anafaa kushambulia tena defense yoyote ama ngome yoyote ya kundi hili la wapiganaji wa M23. Katika eneo la Rutshuru bado kunaendelea operesheni zile zile ambazo tumeendelea kuzitangaza kila siku. Eneo la Lubero hakuna mapigano, eneo la Walikale hakuna mapigano. Mkoa wa Kivu Kusini hakuna mapigano yoyote ambayo yameripotiwa. Tunapoendelea na habari zetu, ndugu mtazamaji wa msikilizaji, nataka tuelekee mkoa wa Ituri, pale ambapo pia vilio vyaendelea kuongezeka na kuwa vibaya kabisa na kuwa vingi baada ya watu 40 kuuliwa na wengine zaidi ya 10 kujeruhiwa vikali. Hapo juzi wengine wawili waliweza kukufa na mwingine mmoja akajeruhiwa. Jana pia watu wengine watatu waliweza kuaga dunia na wengine 14 wakaweza kujeruhiwa. Fusillade meurtrière dans un bistrot à Bunia, 3 morts et 14 blessés. Une fusillade survenue dans un bistrot ce mercredi soir, ilikuwa ni ya hapo juzi jioni, dans le quartier Yambi Yaya, au cœur de la ville de Bunia, chef-lieu de la province de l'Ituri, dans le nord-ouest de la République démocratique du Congo, a fait 3 morts, dont une femme, et 14 blessés, a confirmé la police nationale congolaise. L'incident s'est produit aux alentours de 22 heures, non loin de l'hôtel Tendera, à côté de Sauna, au rond-point zéro. Selon le commissaire supérieur Gélard Abel Mwangu, commandant du commissariat urbain de la police nationale congolaise à Bunia, des hommes armés non identifiés ont ouvert le feu à bout portant sur le client attablé. Ce mercredi soir, le 30 juillet 2025, au quartier Yambi Yaya, au rond-point zéro, non loin de l'hôpital Tendera, à côté de Sauna, on vient d'enregistrer une fusillade et le bilan de ce carnage est de 3 morts, dont une femme et deux hommes, a déclaré le commissaire supérieur. Ndugu mtazamaji wa msikilizaji, hao ni watu watatu ambao waliweza kufariki dunia na wengine 14 wakajeruhiwa kulingana na shambulizi hili ambalo limeletwa. Zilikuwa ni saa 3 za usiku Usiku wa Jumatano kiamkia jana Alhamisi, pale ambapo watu 14 waliweza kujeruhiwa vikali. Kulingana na kamanda wa polisi ambaye anapatikana hapo, alitangaza mambo haya akithibitisha kuwa ni kweli vifo vya watu hawa na hawa ambao wamejeruhiwa ni kweli, katikati mwa mji wa Bunia, mji mkuu wa mkoa wa Ituri, pale ambapo tukio hili limefanyika. Parmi ces 14 blessés, un est militaire. Parmi les 14 blessés figurent trois femmes et un militaire de la justice, précise le commandant. L'attaque a semé la panique dans les quartiers réputés pourtant animés, mais généralement calmes à cette heure. Les enquêtes sont en cours pour déterminer qui sont réellement les auteurs de ce carnage. Nous comptons sur la collaboration de la population. Le numéro 1, de la population. Le numéro vert est à disposition, a insisté Gérard Abel Mwango. D'après les premières investigations de la police, trois hommes armés en tenue civile seraient arrivés sur une moto avant de pénétrer dans le bistrot. Ils auraient ouvert le feu sans sommation. Les enquêtes menées sur place nous indiquent qu'il y avait une moto avec à bord trois civils à tenue civile armés. Ils sont entrés dans les terrasses et ont fusillé le gens à bout portant, a expliqué le commissaire supérieur. La population locale est choquée, appelle les autorités à renforcer les mesures de sécurité et à traquer sans relâche les auteurs de cet acte barbare. La population locale est choquée, appelle les autorités à renforcer les mesures. Les blessés ont été évacués vers des structures médicales de la place, tandis que les patrouilles de la police ont été intensifiées dans la zone. Les forces de l'ordre appellent la population à signaler toute information utile pouvant conduire à l'arrestation des auteurs de cette attaque. La collaboration citoyenne est jugée cruciale dans cette traque. Dès que vous avez un signalement parmi ces malfrats, veuillez signaler rapidement. Nous ferons tout pour mettre la main sur ces délinquants, a conclu le commissaire de la police dans cette ville de Bunia. Ndugu mtazamaji wa msikilizaji, haya ni maneno ambayo yamefanyika sehemu ambayo imejulikana kama Bunia, mji mkuu wa mkoa wa Ituri, pale ambapo pia raia wameanza kulia na kusema kuwa vifo vyetu Wakongomani ambao hawana hatia yoyote vitaenda hadi siku gani, ama ni lini tutapata amani? Ni lini tutapata amani wakati ambapo watu wengi wanaendelea kukufa sehemu nyingi tofauti kwenye uwanja wa mapigano Kivu Kaskazini na Kivu Kusini? Mkoa wa Ituri ni hivyo. Maeneo mengi tofauti, kundi la wanamgambo wa ADF NALU, kundi la Codeco wanaendelea kumaliza watu. Kwa upande mwingine, wale ambao ni mabandi, wafanya mabaya ambao wanajihami, ambao wako na silaha, wanaendelea kusababisha vifo vya watu wengi. Sasa wameshindwa, serikali kwa sasa itafanya nini ama inafanya kazi gani kama maafa haya yanaendelea kuripotiwa sehemu zote mashariki mwa nchi ya Kongo? Wale ambao wanapatikana huko watapata amani kama watu wengine lini? Watapata amani kama watu wengine lini? Wataweza kukombolewa na kupata amani ya kudumu lini? Na maisha haya ya Wakongomani ambayo yanaendelea kupotea yaache kuendelea kupotea bila sababu yoyote, bila lawama. Ce sont des innocents. Wao hawana shida yoyote ambayo wameifanya kwa nchi, hauna dhambi ambazo wamezifanya, lakini wamegeuka shamba ya vifo vya kila siku, mauaji mbalimbali huku na kule. Ndio kitu ambacho kinaendelea kuripotiwa mkoa wa Ituri, mkoa wa Kivu Kaskazini na Kivu Kusini.